Basi sawa. Kwingineko, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imetangaza kufunguliwa kwa dirisha la maombi la udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo mwaka 2025-2026. Asante Nura Mohamed, tujuze zaidi taarifa hii.
Dirisha hilo ambalo limefunguliwa rasmi leo Julai 15 mwaka huu linatarajiwa kufungwa Agosti 10, 2025. Katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa amesema waombaji wote wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu nchini wanapaswa kuzingatia taratibu zilizowekwa. Na hapa Profesa Kihampa anataja makundi matatu yanayopaswa kutuma maombi ya udahili wa kujiunga na shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo wa 2025-26.
Kwa mwaka huu kama ambavyo ilikuwa mwaka jana, tunategemea kuwa na awamu kubwa mbili. Tutakuwa na awamu mbili za uombaji. Kwa hiyo leo tunafungua awamu ya kwanza ambayo itakamilika tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Baadaye itakuwa ni nafasi ya vyuo kuchakata, baadaye tutafungua awamu ya pili. Endapo litatokea hitaji, tutaangalia uwezekano wa kufungua dirisha lingine kama kutakuwa na uhitaji huo. Waombaji wenye sifa stahiki za kidato cha sita, na kundi la pili linalofuata ni waombaji wenye sifa stahiki za stashahada.
Na kisha Profesa Kihampa akagusia mambo muhimu ya kuzingatia kwa waombaji ambao ni Watanzania wenye vyeti vilivyotolewa na mabaraza ya mitihani nje ya nchi, lakini pia waombaji ambao sio Watanzania.
Kwa hiyo tunawasisitiza wale ambao wana vyeti vya kutoka katika mabaraza ya nje ya nchi kuwasilisha Baraza la Mitihani la Taifa. Lakini wale ambao wana sifa ambazo ni za stashahada au sifa zingine linganifu, wao wawasilishe katika Baraza la Elimu ya Ufundi. Kwa maana hii tunazungumzia NACTVET.
Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU imetahadharisha wananchi kujiepusha na watu wanaojiita mawakala au washauri wanaodai kutoa huduma ya jinsi ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu nchini.